Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii tuko katika Mkono wa Bwana concert na hapa tuko na rais, bila shaka wengi tunafahamu huyu ni Ado Novemba naye amefika hapa kuwasupport vijana wake. Tukazungumze mawili matatu na rais. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Ujambo mtoto?
Jambo, shikamoo.
Naona unazidi kuimarika katika Bwana.
Amina, nashukuru sana. Leo hii tumefika katika Mkono wa Bwana concert. Watoto wako ni watu ambao unawalea katika imani. Una neno gani la kuongea ukiwa kama rais?
Mimi nawapenda Zabron sana. Nawapenda, lakini pia nawahusudu. Nikiacha kuwa mimi ni rais wao, lakini mimi ni pia ni shabiki wao. Lakini pia ni marafiki zangu. Ndio maana nadhani uliona hata kipindi kile wamepata changamoto ya msiba, ilibidi mimi niende Kahama. Sawa, nilikwenda Kahama, lakini pia tulikutana na Mwanza. Kwa hiyo nimefika mpaka nyumbani. Sasa leo akiwa kwenye raha hii siwezi kuacha peke yao, lazima niweze kuja katika kuwatia moyo kama ambavyo tumekuwa bega kwa bega kwenye mambo mengi, ambayo mmoja wapo umeniuliza sasa hivi la kuhusu mchungaji Mashimo, kwamba wote tumekuwa pamoja kwenye kuhakikisha kwamba ndugu Mashimo anatoka kule gerezani. Kwa hiyo tunamwombea, lakini pia tunazidi kupambana na vitu vinaenda vizuri. Namshukuru sana Kimlola pamoja na Dr. Christine Mbelwa pamoja na Jackie Chua. Wako mstari wa mbele, lakini na sisi tuna support kwenye kuhakikisha kwamba ndugu yetu huyu Komando Mashimo anarudi uraiani, anakuja kuendelea na maisha yake ya kawaida ya kumtumikia Mungu kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya.
Okay, kumbe kuna mambo yanaendelea chini. Maana mtu hajasema kwamba Ado Novemba mbona amenyamaza, itakiwa atoke mapema kabisa na hili swala liko ndani kabisa ya uwezo wa Ado Novemba.
Ni kweli, na hata juzi nilikuwa nimetoa wakili mmoja kwa ajili ya kwenda kujiunga na wakili wake Bwana Mashimo ili waweze kusaidiana, lakini Mashimo mwenyewe akasema angependa wakili wake aendelee peke yake. Kwa wakili wangu wa kwake peke yake.
Ndio wake peke yake.
Kwa kwangu nimesema asubiri pembeni kwa sababu mwenyewe anamwamini zaidi huyo wa kwake. Basi tunatoa support kwa huyo wa kwake kwenye kuhakikisha Bwana Mashimo anatoka nje kwa sababu ni ndugu yetu na ni rafiki yetu.
Sawa, tunaona leo hii hapa mkuja wageni kutoka ndani nje ya Tanzania. Kwako rais, hili unalizungumziaje?
Mimi naona gospel inaenda mbele. Na mimi kama rais wa shirikisho la muziki Tanzania, sizungumzii tu wanamuziki wa Injili bali wanamuziki pia wote. Tunatamani kuona muziki wa Tanzania ukikua, lakini pia ukiwa ni nembo na ishara ya kutambulisha nchi yetu. Unajua muda mwingine mtu anaweza asijue Tanzania lakini akajua wimbo kutoka Tanzania. Tumeona wimbo wa Mkono wa Bwana ambavyo ulivyotikisa nchi ya Kenya, na ilifikia hatua Rais Ruto ilibidi awalike vijana wangu Zabron waweze kwenda kule Kenya na wakaimba, na hivi karibuni wamealikwa tena Marekani, walienda. Kwa hiyo naona ni kazi nzuri ambayo inaendelea na watu wanaitangaza nchi, ni jambo kubwa na zuri kweli kweli. Lakini pia wewe Bella mwenyewe umekuwa ukisimama mstari wa mbele. Mtu mwingine anaweza akakuona kama ni mnoko fulani kwa sababu umekuwa muda mwingine ukipasha, ukilima, ukifanya nini, lakini unafanya kazi nzuri kuhakikisha wanamuziki tunakaa sawa. Nikupongeze sana. Na mtu akiona Bella anadhani labda ni jitu kubwa, kumbe ni kadogo kabisa.
Nashukuru sana.
Unaelewa eh? Lakini mambo unayofanya ni makubwa na mazito. Uendelee na moyo huo huo, na mbele ya TV yako nikupe mkono. Hongera sana binti. Bwana akufanyie kicheko, Bwana akupe mwenzi wako, na siku si nyingi uje upate watoto. Amen. Japo bado ni mtoto wewe mwenyewe, lakini utaweza kupata watoto.
Wewe ndio hivyo.
Amen.
Amina, nashukuru.
Amen.
Amina, nashukuru.
Nimesema amen. Nasema ukapate watoto kwa kupitia mume atakaye kuoa.
Amina. Iwe hivyo.
Haleluya.
Amina kabisa.
Kwa sababu watu wanafikiri una mtu wakati huna mtu. Mungu akubariki sana binti. Endelea kumlingana Bwana hivyo hivyo.
Amina.
Mungu hawezi kukwepa. Umejitoa sana, umejinyima sana. Ni wakati wako sasa wa kuinulia. 2025 ni mwaka wako. Wakati wengine wanasema huu ni mwaka wa kila mtu atachanganyikiwa, wewe hutachanganyikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Swali la mwisho kabisa, kumekuwa na waimbaji nyimbo za Injili wakijihusisha katika mambo ya siasa, kwenda katika mikutano kuhudhuria, na watu wengi wamekuwa wanazungumza kwa mbona kama hii haijakaa sawa kwa waimbaji kuhudhuria huko. Ukiwa kama rais una kauli gani ya kuzungumza?
Hey! Nasema waende kwenye siasa, wanamuziki wa Injili waende kwenye siasa. Ndio maelekezo nayoyatoa. Sawa? Mwanasiasa namba moja alikuwa ni Mungu. Sawa? Shetani akiwa madarakani, bwana Lucifer akiwa ndio mkuu pale. Njoo bwana, hebu sogea hapa. Hapana, hapa naongeleshwa kuhusiana na issue ya wanamuziki wa Injili kwenda kwenye siasa.
Waende.
Anasema eti kwa nini wanakwenda kwenye siasa? Nimesema natoa maelekezo sasa. Okay. Waende. Mungu ndio mwanasiasa.
Rais wa shirikisho.
Mungu ndio mwanasiasa namba moja. Shetani akiwa madarakani, Mungu akamuumba mwanadamu, akawaambia wakatawale, akapindua shetani.
Ndio.
Kwa hiyo wanamuziki wa Injili wasiogope kwenda kwenye siasa. Kupitia siasa tunaweza kuongoza nchi. Bongo Flava tunaona sasa hivi wana waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, wana mkuu wa wilaya Bwana Nikki wa Pili. Kwa hiyo wanamuziki wa Injili nao waende. Na kama kuna mtu anayemtazama kijana wangu Ambwene, mumkumbuke huyu anaweza kuwa kiongozi kabisa, kiongozi mkubwa kwenye taifa. Hata nyimbo zake taifa letu. Ule wimbo alikuja mwanzoni alikuja kuniuliza, bwana huu wimbo wangu vipi? Nikamwambia wimbo uache, una mafuta yake. Naye mwenyewe sasa hivi ameanza kuishi matunda ya wimbo wa taifa letu. Lakini nampenda Ambwene kwa sababu nyimbo zake anavyoimba anakuwa kama anasimulia. Ambwene ni msemaji, msimulizi ambaye anakupa kwa namna ya muziki. Kwa hiyo sasa tukipata watu kama hawa kwenye uongozi, kwenye siasa, ndio jambo lenyewe la heri. Lakini pia ni mtu anayempenda Mungu kutokea ndani, mtu ambaye faili lake ukilitazama huna mashaka kwenye utumishi wake. Kwa mtu yeyote ambaye Daniel alikuwa ni nani?
Waziri Mkuu
Danieli alipokuwa mzee sana aliwaita wana Israeli akawaambia, hebu niambie, tangu nianze kuongoza nimetoa rushwa kwa nani?
Samuel
Alikuwa Samueli, akasema nimetoa rushwa kwa nani? Nani nimemuonea? Sasa leo tuna mwanasiasa gani ambaye anaweza akasimama akasema tangu niwe waziri mpaka leo Biblia hii mbele za Mungu nimewahi kuchukua rushwa ya nani? Nani anaweza akasimama? Kwa sasa ni watumishi wa Mungu ndio ambao wanatakiwa. Kumbuka sijasema Wakristo, nimesema watumishi wa Mungu. Kwa hiyo pia Ambwene anaweza kulijazia vizuri zaidi. Wewe unasemaje kuhusiana na habari ya wanamuziki kwenda kwenye siasa?
nimemkwepa huyu ile swali. Anyway, niseme hivi, kitu chochote ambacho sio dhambi nafikiri hakihitaji kuwa na mjadala na kuwa na mkakasi. Juzi nilikuwa najibu mahali kwamba nashangaa umekuwaje ni mjadala watu kwenda kwenye siasa, kwa sababu kwa mfano Tanzania tuna vyama, tuna itikadi mbalimbali, na itakuwa ni ajabu kuona kwamba ndugu yangu Ado kaonekana kwenye mkutano wa Kafu, tunaanza kujadili. Kwani Kafu ni chama ambacho kiko registered kabisa. Sijui
Japo mimi na chama changu si unajua. Tuendelee.
Kwa hiyo nachotaka kusema na hili nafikiri tunabidi tulichukue hasa kwa sisi watumishi wa Mungu au sisi wa Kristo. Tujifunze kujua nafasi zetu kwenye maeneo yetu, la sivyo tutachelewa sana. Mwenye sikio na asikie.
Asikie. Na mimi natamani kila chama wawepo wanamuziki kule, wawepo watakatifu kule, ili sasa tupike mbegu njema kule. Unajua nchi ni rahisi sana kuondoa ufisadi, kuondoa nini kama watu wenye hofu ya Mungu wanakuja. Haki huinua taifa. Na sisi tunaamini taifa letu linaelekea huko. Yeah.
Swali la mwisho kwa Brother Ambwene, niliona comment ya mtu anasema kwamba natamani siku moja mtumishi wa Mungu Ambwene awe na huduma, na hakika mimi nitakuwa na nipa.
Huyo mtu anataka huduma gani? Ambaye ni miaka 20 anahudumu kama Sasa yeah.
Labda mimi niseme tu. Naomba mimi niseme sasa kama kaka. Ambwene yuko masomoni, anasoma, na akishamaliza masomo Ambwene ataanza huduma na ana kitu kikubwa sana. Sawa, na wowote wenye mialiko huko mikoani kwa ajili ya Ambwene kwenda kufundisha neno la Mungu. Mmezoea kumuita kuimba, acheni, muiteni Ambwene kuwajengea makanisa yenu kiimani, lakini pia kulijua neno. Hii hawezi kujisemea mwenyewe, nasema mimi kama kakake. Mungu awabariki sana.
Sawa.
Bariki sana.